Soko la zao la miraa linazidi kudidimia kila siku licha ya ahadi tele kutoka kwa serikali wakati wa kampeni za mwaka 2022 kutoka kwa utawala wa sasa. Wakulima hao wa miraa wanaitaka serikali kuwajibika ili kuokoa biashara hiyo. Chichi Josephine na taarifa kamili.
Wakulima na wafanyabiashara kutoka kaunti ya Meru, hasa eneo la Igembe ambako zao la miraa hulimwa, wamezidi kupata hasara kutokana na ongezeko la madalali wanaoyumbisha soko hilo.
2020 hii shinda ya miraa ilianza hapo. Kwa saa hii hakuna mtu ya miraa anaweza peleka mtoto shule inalipwa zaidi ya 10,000. So watoto wetu wote wale wafanya biashara wa miraa na wakulima tume withdraw, wamerudi day school.
Wakizungumza na vyombo vya habari wakiongozwa na seneta wa Meru Kathuri Murungi ambaye pia ni naibu spika wa bunge la Seneti, wakulima hao wamesema kila mwaka shilingi bilioni 10 hupotea kupitia madalali walioteka nyara biashara hiyo na kusababisha hasara kubwa kwa wakulima tangu mwaka 2020.
Ile swali niliuliza katika wizara ya Trade, waziri amerudisha kabla tufunge Disemba, na akaniambia ni kweli kuna pesa utozwa pale katika uwanja wa ndege dola 4.5. So nikiwauliza sasa hiyo pesa inaenda kwa Kenya ama inaenda kwa serikali ya Somalia ama inaenda wapi? So pia yeye ameniambia wameshindwa, wamefanya upelelezi lakini hawajui hiyo pesa inaokotwa pale inaenda pande gani.
Wakulima hao wanadai kuwa madalali wanajinufaisha mno katika mauzo ya zao hili na kusababisha zaidi ya tani 50 kuharibika kwa shamba kwa kukosa soko.
Tunatupa tani zaidi ya 50 inaharibikia kwa mazamba na hatuna soko. Ile soko tuko naye kidogo ni tani 40, na hiyo tani 40 haiwezi kukidhi mahitaji ya wakulima.
Vilevile wameitaka serikali kutafuta soko la nchi ya Somalia, soko ambalo linawaletea faida wakulima wa zao hilo na kuruhusu kila mkulima kuuza moja kwa moja kama ilivyokuwa ahadi ya serikali ya Kenya Kwanza kwa wakulima wa miraa.
Kuwe open market, tulipe zile pesa zinatakikana airport, mradi tu umemeet requirement, uwe unaruhusiwa kwenda Somali either by sea, by road ama kwa air.
Chichi Josephine, TV47.